Mambo anasemaje?
Fresh.
Niambie.
Kwanza kabisa nataka kujua hii plan mpaka mkasema mualike mashabiki imetoka kwa nani? Mlikaa mkajadili au Shilole ndo alitoa wazo?
Hii plan imetoa Shishi, ila kuimodify nimemodify mwenyewe. Yeye alisema wale full paweza masaa mawili tu 6 mpaka 8. Sasa unafikiri iweke full day hapa pangetosha?
Lakini pia ni Shilole ni mke wako, uonekane naye sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini mtu ambaye haumposti sana. Kwa nini unatumia hii kitu ambayo una date na mtu maarufu lakini haumposti sana? Unatumia njia ambazo watu wengi walizitumia na kuona madhara yake, au ni maamuzi tu ambayo umeyafanya?
Ni maamuzi kwa sababu sina haja ya kuambia watu kwamba eti nimemuoa Shilole sio nini. Watu washajua kama mimi yule ni mke wangu. Social media zipo kwa ajili ya kwa sisi, kwa ajili ya biashara. Sio umeelewa? Unatafutia riziki, unajua ukitumia vizuri social media kwa ajili ya riziki. Mapenzi, anajua mke wangu nampenda, tukiwa wenyewe tunazungumza mengi, tunapanga mengi. Kwa hiyo maisha yetu tunaoishi ni zaidi ya kumposti. Kwa hiyo mwenyewe anajua nampenda kiasi gani na hivyo yani, kwa sababu mimi mwenyewe pia unajua mimi mwenyewe sio mtu wa eka eka. Sio umeelewa? Kwa hiyo pia mambo ya eka eka kama kupostiana nini, unaposti kwenye matukio maalum au umekaa umemisi kwa muda kidogo na unaposti hivyo, watu angalau wajue kama bado mpo.
Tunarudi kwenye tukio ambalo watu wengi sana leo wanaliangalia. Budget ni shilingi ngapi hii ya kitu ambacho mmekifanya?
Unajua kwa sababu tunatoa ni sadaka, tunatoa bure. Kwa hiyo kwa dini zetu zote mbili nadhani zimekataza kujua kwamba sasa tumetumia shilingi kadhaa kwa ajili ya watu. Hapana, watu wale tu enjoy basi.
Okay. Na kwenye mitandao ya kijamii wanaongea vitu vingi sana kuhusu kulelewa na vitu kama hivyo. Hazikukati comment kama hizi?
Zamani ndio nilikuwa zinanikata, siku hizi hazinikati kwa sababu hata washikaji zangu wa karibu wanajua kama mimi ni mpambanaji na nafanya kazi. Hata washikaji zako wenyewe washika kamera wote wananijua kwa sababu tunakutanaga katika mishemishe nyingi.
Okay.
Kwa hiyo wanajua kama mimi mwenyewe najitafutia riziki. Ukweli usiopingika ni kwamba nina mwanamke tu kanizidi hela, lakini sio kwamba mimi ndo sina hela.
La kuwaambia sasa mashabiki ambao wanasema kwamba bwana analelewa na Shilole.
Nadhani kama kulelewa ni rahisi, basi na wao walelewe.
Okay, na jibu lako ni lipi kwa watu ambao wanasema mwanamke akikuzidi kipato hasa mke wako anakuwa na dharau ndani ya nyumba kwako kwa Shilole?
Mimi nadhani inategemea kwa sababu ya uhalisia wa kidunia ni kwamba mwanaume anaweza kawa na hela na mkewe hana hela na wakaishi vizuri, lakini mara nyingi mwanamke akiwa ana hela alafu mwanaume huna hela, lazima kuna utofauti fulani fulani. Lakini sasa pia inategemea, sometimes Mwenyezi Mungu anaweza akakujalia ukaokota dodo sasa, kama labda Shishi hivi, kwamba bado akawa na uwezo wa kumanage kwamba mimi na hela na akaweza kugawa kwamba huyu mume wangu au mashabiki au watoto wangu, hii familia, yani ile respect anaigawa tofauti. Hapa mimi nipo kwenye kazi, hapa niko hivi. Kwa hiyo cha kumshukuru Mwenyezi Mungu ni kwamba tu amenijalia kumpata mwanamke ambaye yeye hajajibeba kwamba bana mimi nimemzidi ukipato atanieleza nini. Heshima yangu kwa kweli iko pale pale, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Zilikuwa zinakukata zile yale maneno ya watu kwamba Kirumi analelewa na nini?
Sana sana zamani, lakini sasa hivi kwa kweli nimejaribu ku maintain na nimegundua tu kwamba social media ni vitu hivyo, mtu sometimes anakaa tu ana jealous na wewe, wengine ni marafiki zako karibu wanakujua, wanatumia vya account fake, wanakuua. Sababu unakutana na comment unajiuliza, mbona hii comment no? Huyu mshikaji wangu ni wewe, lakini mtu ukimsearch hana picha hata moja. Kwa unakuja unagundua tu kwamba vitu vya kawaida.
Lakini pia moja kati ya picha ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, picha zako ukiwa na Shilole za muda mrefu sana. Watu wengi walikuwa wanazungumza mahusiano yenu yameanza ya muda mrefu. Mahusiano yako na Shilole ni yale ambayo watu waliona ile picha kupitia mitandao ya kijamii au mlikutana hivi karibuni baada ya kuachana na Uchebe?
Mimi na Shilole tulikutana 2009 kama sio 2010. Ndio mara ya kwanza nakutana naye. Kwa hiyo kabla hajakuwa Shishi wala nini wala nini. Kwa hiyo ni mwanamke wangu kama ambavyo watu wengine wote tu wana wanawake zao, tukaja tukaachanaga, tuliachana kila mtu anaendelea na mambo yake.
Okay.
Baadaye ndo akatoka kisanaa akawa mtu maarufu, basi tukakutana tena sasa kwenye kazi, kwa sababu mimi tena nimpiga picha na yeye pia napiga picha wale watu maarufu zamani kidogo. Kwa hiyo tukakutana katika kumpiga picha, nakumbuka huyu mwanaume wangu, basi ndo matatizo yaliyotokea kwenye ndoa yake. Basi ndo tukajui tu turudiane, basi maisha ndo akafanya. Akaendelea.
Na kipindi kile ulikuwa hujaoa?
Ya kipindi kile nilikuwa nimeoa.
Okay.
Nilipokutana naye na mimi nilikuwa nimeoa. Lakini sasa vurugu mechi za ndoa yangu na zenyewe, yani Mungu kama alitukutanisha hivi. Kwa sababu ikatokea vurugu kwenye ndoa yangu na ndoa yake. Umeona bwana, tena nakumbuka ilianza yake ndio ikafuata yangu.
Okay. Neno lolote la kumwambia Shilole siku ya birthday yako. Unajua ni mke wako, mmeambiana vitu vingi, lakini kupitia Manara TV unaweza kumwambia neno moja ambalo unaweza kumfurahisha kupitia siku yake leo ya kuzaliwa.
Nampenda sana. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu wenye manufaa na yeye.
Lakini pia asijikweze mbele za watu kwa kile Mungu alichompa, asidharau mtu yoyote, asichukulie mtu yoyote poa, kwa sababu maisha ni mafupi. Leo tupo, kesho hatupo. Walikuwa wapo watu wengi wakubwa, wana nguvu, maarufu, wana mahela, mitume, manabii, lakini leo hatupo nao. Kwa hiyo maisha ni mafupi sana. Kikubwa tu ni kumrudia tu Mwenyezi Mungu na kama hivi kutoa sadaka kwa wingi. Mimi nadhani maisha yake yaliyobaki Zuena, kwa sababu ameshafanya mengi kwenye hii dunia. Mimi nadhani maisha yake mengi yaliyobaki ambavyo Mungu amempangia, nadhani sasa ni muda tu maalum sasa wa kumgeukia Mungu tu. Hamna kipya. Yeah.
Bana, shukrani sana, nisikuchoshe.